Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, usi nafsi wa anfusakum bitaqwallah qad faza almuttaqun. Ndugu zangu, najihusia pamoja na kuwahusieni kumcha Allah, wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hotuba yetu iliyopita tulizungumzia al-imanu as-sadiq, imani ya kweli. Leo nikaona kwamba iko haja ya kuzungumzia maana al-iman. Leo tutazungumzia maana ya imani lughatan wa istilahan, kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, lakini kisheria pia. Al-iman lughatan, imani maana yake kwa mujibu wa lugha wanasema ni tasdiqun, tasdiqun wa huwa if'alu min al-amni alladhi huwa al-iqraru wat-tama'nina. Imani katika lugha maana yake wanasema ni kusadiki, ni kusadikisha. Na kitendo al-iman wanasema ni kitendo ambacho kimetokamana na al-amni, na neno amni. Iman ni neno ambalo limetokamana na neno al-amnu. Al-amnu kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni amani. Kwa hivyo neno amani ndo katika neno hilo imechimbuka likapatikana neno al-iman, kuamini. Na amani kiujumla wake wanasema huwa al-iqraru wa tama'ninatu, ni kukiri na kutumanika, kukiri na kutumanika au kutulizana. Wadhalika innama yahsulu idha istaqarra fil qalbi at-tasdiq wal-inqiyad. Wanasema na hilo huwa linakamilika, linapatikana pindi katika moyo wa mwanadamu kukitulizana na kusadikisha pamoja na utekelezaji. Moyo wako ukawa tayari kusadiki, ukasadiki, kisha ukawa tayari kufuata na kutekeleza, basi hiyo inaingia katika maana ya al-iman. Anasema wa aslu amnu yadullu ala tasdiq, na asili ya neno amani kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, neno amani al-amnu ni neno ambalo linajulisha juu ya kusadiki, kwa maana ya kwamba utaona kwamba amani haipatikani pasina ya kusadiki, na kuna mambo ambayo yanaweza yakatokea kuthibitisha ile amani, watu wakasadiki amani na wakathibitisha kwamba sehemu fulani ina amani, kutokamana na yale mambo ambayo yanafungamana na amani. Kwa kuwa si mada yetu, hatutoingia sana huko. Mmoja katika wanazuoni wa lugha anaitwa Raghib anasema aslu al-amni at-tama'ninatu nafsi wa zawalu al-khawf. Asili ya neno amani, ambalo neno amani ndo imenyambuka likapatikana neno al-iman kwa mujibu wa lugha. Asili ya neno amani wanasema ni tamaninatu nafsi, ni nafsi kuwa na utulivu, wa zawalu al-khawf, na kuondoka hofu. Hii ndo amani. Tukisema mtu fulani ana amani, kwa maana nafsi yake imetulizana, lakini pia na hofu imemwondoka. Tunasadiki mtu huyo anakuwa ana amani. Waqala Ibn Taymiya, na Ibn Taymiya rahimahullahu ta'ala anasema ishtiqaquhu min al-amni, neno imani limenyambuka katika neno amani, alladhi huwa alqararu wa tamanina, ambalo amani maana yake ni utulizano na utulivu, tamanina na qarar. Wadhalika inma yahsulu idha istaqarra fi alqalbi tasdiq wal inqiyad. Anasema hivyo utaona imani inapatikana pindi ikitulia katika moyo wa mtu, kukawa kuna usadikishaji na utayari wa utekelezaji. Hii ndio maana ya al-iman katika lugha, kwamba ni neno ambalo linatokamana na neno al-amn. Ndugu zanguni, kwa tafsiri hii ya kilugha, imani ni ukweli ambao unakuwa umetulizana katika moyo wa mtu.
Na utayari wa utekelezaji. Hii ndo imani kwa mujibu wa lugha, kwa maana ya kwamba mtu akawa anasadikisha ya kwanza. Kama wewe ni muumini wa dini ya Kiislamu, una ukweli katika imani yako, unaisadiki dini ya Kiislamu. Katika Ijumaa iliyopita tulisoma aya, Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, waumini wa kweli ni wale ambao wamemwamini Allah na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha hawana mashaka. Kwa hivyo kama katika moyo wa mtu hakuna tasdiq, hakuna ukweli, usadikishaji, wala hakuna utayari wa moyoni wa utekelezaji wa muktadha wa imani, hawezi mtu akawa anatafsirika ni muumini hata kwa mujibu wa lugha. Istilahan, tuone neno iman kwa mujibu wa sheria. Wanazuoni wa Kiislamu wakizungumzia imani wanasema huwa tasdiqu aljazim, imani ni mtu kusadikisha kiukweli kabisa, kuamini na kusadikisha kwa ukweli kabisa, kuwa mkweli ndani ya moyo, ukweli ambao hauna uongo ndani yake. Wal-iqraru alkamil, lakini pia utulizano uliokamilika, kwa maana utulizano ambao hauna shaka, hauna kusitasita, utulizano ambao umekamilika. Wal-i'tirafu attamu biwujudi llahi ta'ala, na pia ukiriji na ufahamuji uliotimia wa kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ujuzi ambao uko katika kikomo cha kujua na ukiriji ambao uko katika kikomo cha kukiri uliotimia, biwujudi llahi ta'ala, uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rububiyatihi, lakini pia ulezi wake, wa uluhiyatihi, lakini pia na kumwabudia kwake, uungu wake, wa asmaihi wa sifatihi, na majina yake na sifa zake. Anasema wa istihqaqihi wahdahu alibadata duna ma siwa, lakini pia mtu katika moyo wake akawa anajua, anakiri ya kwamba yeye Allah pekee ndiye ambaye anastahiki kutendewa ibada pasina ya kingine. Katika moyo wako ukawa unakiri hivyo kwamba ibada haifai ikafanywa tofauti na kufanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndo maana ya neno la ilaha illa Allah. Hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Anasema wa tama'ananu alqalbi bidhalika itma'ananan tura atharuhu fi suluki al-insan. Anasema na pia ipatikane utulizano wa mwanadamu, utulizano wa moyo, moyo huo umetulizana, utulizano ambao inaonekana athari yake katika mwenendo wa mwanadamu. Athari ya ule utulizano wa imani unaonekana katika mwenendo wa mwanadamu. Wa iltizamihi biawamiri llahi ta'ala, na mtu kulazimiana, kujilazimisha na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajitinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ma idhhali alkhudhu'i wa tamanina, pamoja na kudhihirisha unyenyekevu na utulivu. Wa bi anna Muhammada ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam, na mtu kuamini kwamba Muhammad mtoto wa Abdillah sallallahu alayhi wasallam rasulullahi, yeye ndiye mtume wa Allah, wa khatamun nabiyyin, na ndiye nabii wa mwisho. Wa qabuli jamii ma akhbara bihi sallallahu alayhi wasallam, na kukubali kila ambacho amekiamuru amekiamrisha mtume sallallahu alayhi wasallam, an rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Kila habari ambayo ameitoa mtume kwa Allah, mtu ukawa unaisadiki kwamba ni ukweli na haki. Ndugu zangu katika imani, wa an dini lislam, lakini pia kusadiki kwamba dini ya Kiislamu ndo dini pekee, dini ya haki, dini ambayo inatambulika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna dini ambayo itakubalika kwa Allah tofauti na dini ya Kiislamu. Atakayekamata dini ya Kiislamu amefaulu, atakayekamata dini isiyokuwa ya Kiislamu amepata hasara na wala hatofika katika hali ya usalama na amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima hilo liwe katika moyo wa mtu, asisite site katika hilo. Anasema wa min al-umuri al-ghaibiyya, lakini pia kuamini yale mambo ambayo mtume Ameyatolea habari katika mambo ya ghaibu, vitu ambavyo havionekani kwa macho. Mtume ametoa habari kwamba watu kaburini wataadhibiwa. Inatakiwa uamini, usianze kusema kwamba nani ameenda akarudi. Amini hivyo. Mtume ametoa habari kwa mambo ambayo yatakuja siku ya Kiyama. Muumini lazima kukamilisha imani yako uamini habari ya Mtume ya mambo ambayo hayaonekani kwa macho. Wal ahkami ya sharia, lakini pia kuamini zile hukumu za kisheria, zile ahkamu za kisheria. Kwa mfano kufanya swala, kutoa zaka, kwenda kuhiji na sheria zote, kutawadha, kupata udhu, kukoga janaba, kujitaharisha. Yote haya inatakikana mtu ayaamini kwa sababu yametoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walinqiyadi lahu sallallahu alaihi wasallam bitaati almutlaqa, lakini pia na kuutekeleza na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufuataji na utekelezaji ambao ni wa jumla, fima amara bihi, katika yale yote aliyoyaamrisha Mtume, wanaha anhu, na yale aliyoyakataza Mtume. Kwa hivyo utekeleze na ufuate yote ambayo yamekuja kwa Mtume katika maamrisho, lakini na makatazo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, lakini pamoja na hayo yote anasema wayajibu ay yatba'a dhalika kulluhu, na inampasa mtu akafuata hayo yote, akayafuata hayo yote. Qaulu lisani wa yatba'u dhalika kulluhu, anasema na yanafuatwa na hayo yote qaulu lisani, mtu kutamka kwa ulimi, wa amalu ljawarih wal arkan, na kutendea kazi kwa viungo. Wala yajzi'u wahidu min athalatha, wala haitofaa chochote mtu akafanya mojawapo katika hivi vitatu akaacha kingine. Al-i'tiqad, mtu kuamini kwa moyo, wal-qawlu, na kutamka kwa ulimi, wal-amal, na kufanyia kazi kwa viungo. Imani lazima ikusanywe na haya mambo manne, mambo matatu. Ndugu zangu katika imani, katika kumalizia hotuba yangu ya pili, mmoja katika wanazuoni wa Kiislamu anaitwa Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, Mwenyezi Mungu amrehemu, aliulizwa kwamba Mtume, yani aliulizwa kwamba unaonaje kuna mtu ambaye yeye mtu anakuwa akiambiwa mambo ya kiimani afanye ibada, akiambiwa awe mwema, yeye anaonyeshea katika moyo wake, anasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, kwamba uchamungu uko moyoni, akiashiria hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba unakuta mtu anatenda matendo ambayo labda yanatia shaka imani yake, alafu ukimuuliza anakuambia uchamungu uko moyoni bwana, uchamungu uko moyoni. Kuvaa kwake avai stara, lakini pia kuvaa kwake anavaa kihunihuni, lakini ukimuuliza anakuambia uchamungu ni moyoni, uchamungu ni moyoni. Maneno kama haya kuyasema ni haki, kwamba kweli uchamungu uko moyoni. Hakuna mwanadamu ambaye atajua wewe ni mchamungu au sio mchamungu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema pia katika hadithi nyingine, ala inna fil jasadi mudgha, katika mwili wa mwanadamu kuna kiungo, kuna pande la nyama. Idha salahat, hilo pande la nyama likiwa sawa, salahatil jasadu kulluhu, mwili mzima unakuwa sawa. Wa idha fasadat, na pande hilo la nyama likiharibika, fasadatil jasadu kulluhu, mwili mzima unaharibika. Kwa maana maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha kama kweli mtu ana uchamungu ndani ya moyo, basi ni kwamba ni lazima hata viungo vyake vitaonyesha uchamungu. Haiwezekani mtu ukawa ukitizama kwa dhahir unaonekana kabisa tayari wewe umepinda, wewe hauko katika mstari, hauko sawa sawa, umepinda katika haki, alafu wewe useme kwamba uchamungu uko moyoni. Bwana, uchamungu uko moyoni. Ni kweli uchamungu uko moyoni, lakini pande hilo la moyo likikaa likakangamaa sawa sawa, basi mwili mzima unakuwa sawa sawa. Haiwezekani uchamungu ukawa moyoni lakini matendo yako yakawa tofauti na imani. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika watu wenye imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aithibitishe imani katika mioyo yetu. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah marratan thaniya, ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa astaghfiruhu wa atubu ilayhi min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah salawatu rabbi wa salamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, imani ambayo tumeizungumzia maana yake, waradati jumlatu min al-adillati fil Qur'ani tadullu ala anna imana al-abdi yazidu wa yanqus. Imepokelewa dalili nyingi katika Qur'an tukufu ambazo zinaonyesha kwamba imani ya mtu inapungua, lakini pia imani inaongezeka. Dalili ambazo ziko ndani ya Qur'an tukufu zinaonyesha kwamba imani inapungua na imani inaongezeka. Kwa mantiki hii, kumbe imani zetu zinaweza zikazidi, na binadamu wamezidiana imani. Kuna ambao wana imani ya chini, kuna imani ya kati na kuna wenye imani ya juu. Na imani ulionayo inapungua, ina sifa ya kupungua na kuongezeka. Unaweza ukaongeza imani yako na pia imani yako inaweza ikapungua. Na katika baadhi ya adilla zinasema imani ya mtu inaweza ikapungua, ikashuka, ikashuka, ikashuka mpaka akabakia katika moyo wake hana imani. Moyo wake ukawa ni mweusi kabisa, hana imani. Kwa imani hii na elimu hii inatakikana mtu aichunge imani yake, apupilie imani yake izidi na imani isishuke. Dalili ambazo zinaonyesha imani inapungua na inazidi ni ndani ya Qur'an tukufu. Qaulullahi ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ama hakika waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala wajilat qulubuhum, mioyo yao huwa inapiga, inapatwa na hofu. Waumini wa kweli akitajwa Allah mioyo yao huwa inapatwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wakisomewa aya, wakasomewa maneno ya Allah, zadatuhum imana, basi yale maneno huwazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, lakini pia watu hao wanamtegemea Allah pekee. Tizama aya hii ndugu zangu katika imani, kwamba waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah moyo unapatwa na hofu. Yani mathalan mtu anataka afanye maasi, kama kilivyotokea kile kisa, yule bwana ambaye alimtamani mmoja katika wanawake, akawa anataka afanye naye tendo. Baada ya muda yule mwanamke akaja anamuomba msaada kwamba bwana, mimi nimebanwa, naomba unisaidie. Yule bwana akasema nitakupa msaada, lakini niwezeshe ninachokitaka. Yule mwanamke akamwambia siwezi nikafanya hivyo, akaondoka. Lakini tena akapata shida yule mwanamke akarudi kwa yule bwana. Yule bwana na msimamo wake kwamba nipe nikupe. Basi mwanamke akawa hana namna, akawa yu tayari, akamwambia basi sawa, tafuta sehemu nzuri twende tukafanye, nikakupe unachokitaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia, wakaenda na yule bwana akakaa katika pande nne za mwanamke, pande nne za mwanamke, na maana akakaa mkao wa tayari tayari kula. Baada ya kuwa katika hiyo hali, yule mwanamke akamwambia ittaqillaha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, usiivunje ipete, usiivunje ipete isipokuwa kwa haki yake. Kwa maana kama unataka uniingilie basi hiyo ni kisheria. Yule bwana alivyostajiwa neno ittaqillah, muogope Allah, akapatwa na hofu, zile yale matamanio yake. Kwa watu wazima wanajua inshallah, wakiwa katika zile hali wanakuwa kama vile ni majununi, wenda wazimu, anaweza akawa asisikie chochote. Lakini yule bwana alipotajiwa muogope Allah, akapatwa na hofu ndani ya nafsi, hata ile shahawa yake aliyokuwa nayo ikampotea. Haraka haraka akaenda kuvaa na akaondoka, akamwacha yule mwanamke, na ule msaada aliyokuwa anataka ampe akamwachia, akampa yule mwanamke, akaondoka. Kwa hivyo waumini wa kweli ni wale wakitajiwa neno la Allah, wajilat qulubuhum, mioyo yao inaingiwa na hofu. Ndugu zangu, nitizama Waislamu wa leo, ikiwa mtu anafanya kosa ukamhofisha kwa ajili ya Allah kwamba nakuhusia unalolifanya sio sawa, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu ndo wanazidisha mori wa kulifanya, yani kwamba unanikataza wewe kama nani, sasa ndo nitafanya.
Hii sio sifa ya wenye imani. Wenye imani anapofanya kosa akaambiwa ittaqillah, muogope Allah, unachokifanya sio haki, anajirudi, anapatwa na hofu, anaacha kile ambacho alitaka akifanye katika kibaya. Hii ndio sifa ya wenye imani. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala takun kallati idha qila kalladhi idha qila lahu ittaqillah a'azzatuhu al'izzatu bilithmi fahasbuhu jahannam. Usiwe kama mtu ambaye akiambiwa muogope Mungu yeye ndo anapatwa na morali wa kufanya maasi. Mtu kama huyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema inamtosheleza moto wa jahannam na makazi yake yatakuwa ni moto wa jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Allah anataja sifa ya wenye imani ni hiyo. Ukikatazwa katazika, maadamu unalolifanya sio haki, liache, likimbie, ingia hofu, muogope Mola wako. Lakini usijidai wewe ni kiburi, jeuri, kwamba unaweza ukafanya chochote na hakuna wa kukubabaisha. Lakini Allah akasema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, waumini wa kweli ni wale ambao wakisomewa maneno ya Allah inawazidishia imani. Ukisomewa Qur'ani, ukapewa aya, ukapewa hadithi ya Mtume, imani inaongezeka. Unayasikia, unaona ni maneno ya haki. Kama yanakukataza unaacha, na kama yanakuamrisha unatenda ambalo unaamrishwa. Zadatuhum imana, huwazidishia imani. Kwa hivyo Allah anathibitisha imani inazidi, ndugu zanguni, na chochote kinachozidi kinapungua pia. Kwa hivyo kuna matendo tukiyafanya imani yetu inapungua mpaka tunabaki hatuna imani. Tunachotazama sisi ni maslahi tu ya dunia yetu. Yaani tutachotazama sisi ni dunia yetu tu. Tutawapenda watu kutokamana na dunia, tutawachukia watu kutokamana na dunia. Hatutokuwa na masala ya dini. Hutompenda mtu kwa ajili ya Allah, hutomchukia kwa ajili ya Allah. Utakuwa unapenda na kuchukia kwa ajili ya dunia tu. Mtu akikalia maslahi yako unamchukia, mtu akikupa maslahi unampenda, hutizami imani yake. Zadatuhum imana. Ndugu zangu katika imani, kutokamana na aya hii wanazuoni wameizungumzia, wanasema innal imana ziyadatun wa nuqsanan. Katika kauli ya Umair bin Habib anasema wakanat lahu suhba. Huyu Umair bin Habib alikuwa pia ana usahaba, wanazuoni wanasema hivyo. Anasema inna lil iman ziyadatan wa nuqsana. Kutokamana na aya hii tunajifunza kwamba imani inaongezeka na kupungua, ina sifa ya kuongezeka na kupungua. Qila fama ziyadatuhu? Qala idha dhakarna Allah azza wa jalla wa hamidnahu fadhalika ziyadatu. Anasema mtu ikiwa atamtaja Allah akamuhimidi akayatenda ya kheri, hiyo imani inazidi. Lakini wa idha sahauna, ikiwa tutaghafilika tukatajisahau, wa ghafalna, fadhalika nuqsan. Ukijiona kwamba unajisahau sana, unaghafilika sana kwenye mambo ya dini, basi huko ndo kupungua kwa imani. Waqala as-Sa'di, na Imamu Sa'di katika tafsiri yake ya Qur'an, tafsiri maarufu watu wanaijua, anasema idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana, anasema wajhu dhalika annahum yulqawna lahu as-sam'a wa yuhdhiruna qulubahum litadabburihi. Anasema ni kwamba waumini wa kweli wakisomewa aya wanatega sikio na wanahudhurisha mioyo yao, inakuwa inasikiliza maneno ya Allah ili kuizingatia kinachoongewa ni nini. Fa inda dhalika yazidu imanuhum, wakifanya hivyo basi imani inaongezeka. Lianna tadabburu min a'mali alqulub, kwa sababu kuizingatia Qur'an ni katika matendo ya moyo. Kwa hivyo unapoisikiliza Qur'an ukaitegea sikio, alafu ukazingatia kile kinachoongewa, kama ni katazo au amrisho, pale imani yako inazidi. Waqala Shanqiti, na amesema Sheikh Shanqiti fi hadhihi al-ayati al-karima, katika aya hii anasema tasrihun bi ziyadati al-iman, kuna dalili ya wazi ambayo inaonyesha kwamba imani inaongezeka. Wakad saraha ta'ala bidhalika fi mawadhi ukhra, lakini pia na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika aya nyingi ndani ya Qur'ani ambazo zinaonyesha kwamba imani ina tabia, ina sifa ya kuongezeka na ina sifa ya kupungua. Ndugu zangu, ogopa kwa kupata hii elimu kwamba imani inazidi na kupungua. Inatakiwa una hofu na huo una shauku kwamba imani yangu izidi na imani yangu isipungue. Lakini pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika upande wa sunna ziko hadithi nyingi ambazo Anaashiria kwamba imani inazidi na imani inapungua, na mpaka al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala akasema alqawlu sahihu alladhi qalahu almuhaqqiqun, kauli ambayo iko sahihi ambayo wameisema ahlu tahqiqi, anasema anna ma'nahu la yaf'alu hadhihi almaas, alipokuwa akitafsiri hadithi ya Mtume kwamba anasema kwamba maana ya maneno ya Mtume ni kwamba mwenye kufanya maasi basi ni kwamba wa huwa kamilu imani, mwenye kufanya maasi wakati ana imani yake kamili, basi ni kwamba akiyafanya hayo maasi imani yake inazidi kupungua. Yaani ina maana ukiiba imani inapungua, ukizini imani inapungua, na kuna madhambi mengine hayo katika kabairi dhunub. Ukisengenya ukasema mabaya ya watu, ukifanya tajassus, imani yako inapungua, imani inashuka. Ukiwa wewe ni mfuatiliaji wa aibu za watu, mpekuzi, imani inapungua. Ukiwa msengenyaji, mfitinishaji, imani inapungua. Ukizini, ukiiba kila mali ya watu, imani inapungua. Ndugu zangu, haya ni katika kabairi dhunub, lakini kuna majidhambi makubwa ambayo ukiyafanya yanakuvua kabisa imani, kama vile ushirikina. Ukifanya ushirikina unavua imani. Hata uvae ilizi, vaa ilizi alafu amini kwamba ile ilizi ndio inakukinga majanga na ile ilizi ndio inakupa manufaa. Tayari wewe sio mwenye imani, imani yako umeivua, unakuwa sio muumini. Chanjwa chale, umechanjwa machale mwilini mwako, ukaamini zile chale ulizochanjwa ndo zinakukinga na vijicho na wachawi, zinakukinga na shari au zinakuletea baraka. Tayari wewe umeshaingia katika ukafiri, sio muumini tena, utabakiwa unaitwa tu jina la Kiislamu, lakini kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa maelezo ambayo yako katika Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndio elimu alionayo wanazuoni, wewe unakuwa si mwenye imani. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, lazima tuzichunge imani zetu. Kuna matendo yanatakiwa tuyakimbie, tuyaogope kama ukoma au zaidi ya ukoma, kwa kuwa yanatushushia imani, lakini pia anaweza yakatupotezea kabisa imani, tukawa tunajiona sisi ni waumini, tunajinadi, lakini ukitizama mioyo yetu migumu, kwa sababu tayari imani imefutwa katika mioyo yetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aithibitishe imani katika mioyo yetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wepesi katika mambo ya kheri, ajalie wepesi katika moyo wetu kuyatenda ya kheri, ajalie kuyatenda ya imani, kuwe kuna ladha, tunapata ladha katika mioyo kwa kuyatenda mambo ya imani. Atuchukilizishe Mwenyezi Mungu, tuwe ni wenye kuchukia ukafiri na maasi na mambo yote mabaya, tupende ya kheri, tuyachukie ya shari. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mmiliki wa mioyo yetu, naye ndiye akutuongoza katika njia ambayo ni sahihi. Hatuna nguvu wala ujanja isipokuwa kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka kwake Allah na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Atujalie katika njia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu.